Hey, what's up everybody, it's your boy Exlu Visual here. Karibu katika channel yangu na leo tunaenda kujifunza masking in After Effects. So without further ado, let's dive in alafu tuangalie tunafanya kitu gani leo. Drag footage yako kwenye hii icon hapa ya create new composition. After hapo imekuja kwenye timeline, so uta control S, then uta select folder, alafu uta save project yako. After that uta click footage, utaenda kwenye pen tool, then utaanza ku draw mask. And mask ni kama you're familiar with Photoshop, Premiere Pro, it's work the same. Ni ku click and drag to create Bezier curves. Kwa hiyo tuta isolate hiyo. Baada ya kukamilika tunakuwa tuna subject akiwa nyuma ya pamoja na akiwa kwenye background nyeusi. Uta click hiyo, utabonyeza M, itafungua property ya mask, but kuna option nyingine nyingi. Kuna mask path, kuna feather, kuna opacity na expansion. So si tutaweka keyframes kwenye mask path, alafu kwenye mask path then tutaweka keyframe hapo, then tutaenda couple frames forward kuanza kuadjust kutokana na movements zake. So unaweza uka double click uka drag, then ukitaka kuclick unabonyeza shift, then una click moja ya points, then unaanza kudrag taratibu. So hapa nita speed kidogo haraka haraka. Okay, so trick ambayo tunaweza kuifanya hapa ili tuweze kuona tunachokifanya, tutachukua clip ya juu, I mean tutachukua clip nyingine tutaweka chini, then nita click, I mean uta click ya chini, then utapunguza opacity, or maybe unaweza kuenda kwenye effects and presets, then uka search tint effects, then ukai apply kwenye clip ya chini, then ukai adjust. So tunaweza kuona kwamba tuna isolate wapi, inatusaidia kutupa contrast ili tuweze kujua tuna isolate wapi na part ipi tunaifanyia kazi. Okay, put new solid, then nitaweka between hizo mbili, alafu nikiplay unaweza kuona now we have tunayo tu subject ikicheza mbele ya background hiyo hapo. So tunaweza tukaweka texture zozote katikati, for kama hii transition, you can see it's nice. Another trick ni unaweza uka subtract mask yako, unaweza uka click ile footage alafu ukaenda kwenye mask ukabonyeza M uka subtract mask. So hii itakayofanya ni kwamba hiyo texture inatokea sasa I mean katikati ya katikati yake tena inakuwa sio nyuma yake. So unaweza ukatumia different techniques kwa hii mask, ukafanya chochote unachokijisikia vyovyote unavyoweza. Kwa picture unaweza ukaweka videos, unaweza ukaweka text na chochote ambacho unajisikia au unachoona kinaweza kuwa bora kwenye visuals zako. So kama umefanikiwa kumaliza tutorial hii, hongera sana, na kama umeona imekufurahisha, imekufundisha kitu, basi consider subscribing. Alafu kingine sasa ni kucomment hapo chini. Kuna comment section, tupige story, tuelezane. Kuna njia rahisi, the creative way, na njia gani tunaweza tukatumia masking na nini. Pia napokea request za tutorial. Kama umeona kitu ambacho kimekuvutia mahali then unataka tukicreate ndani ya channel hii, basi usisite kuniambia hapo kwenye comment section ili mimi niweze kuruka nayo hapa kwenye next sessions. Basi mpaka muda mwingine, kwaherini na tuendelee kuwa creatives jamani, au sio? Yeah.